Sasa sisi tuko na demand mbili peke yake, si tatu, mbili peke yake. Ya kwanza ndio muhimu kabisa. Ya kwanza tunataka chama yetu arudi, kweli uongo? Chama yetu arudi asirudi? Chama yetu arudi asirudi? Arudi. Chama yetu alichukuliwa hapa hivi juzi juzi. Sasa ni siku 5 imelala.
Kulikuwa Thursday jioni.
Ilikuwa Thursday. Siku 5. Ijumaa tukaenda kwa DCI.
Hawatusikii.
Hakurudi. Alikujiwa na customer akiwa na kapa.
Stage ni iko hapa hivi.
Ngoja ngoja. Tukaenda kwa DCI Ijumaa. DCI tukawaambia watrack hiyo namba. DCI wakasema wachaneni na huyo jamaa na faida. Huyo jamaa ako kwa mwanamke ako kwa malaya. Kweli uongo wazee? Kweli. Naongea mambo kweli. Wa DCI walisema huyo ako kwa malaya, si ndio? Sasa sisi tunataka kitu moja. DCI tunataka leo ya malaya na huyo jamaa.
Jamaa wetu. Tunataka wote wawili watolewe, huyo jamaa na huyo malaya.
Tunataka jamaa wetu sisi. Wa DCI tuliwaambia jamaa wetu.
Huyo malaya Watu wa Isiolo oya!
Kwa wenyewe. Youth for youth. Kwa majina ni Emmanuel Diaine na tumekuja leo town, tunasimamisha town kwa sababu we want justice.
Na tusikizwi.
Tunataka watu wetu waweze kusikizwa na jamii yetu ya Isiolo isikizwe. Vijana leo wako hapa, bei ya mafuta ishuke, watu waachiliwe, vijana waache kunyanyaswa na kuuawa.
Yetu kijana wetu arudi ambaye amekuwa hapa ukibanda. Isiolo fire! Fire! Youth fire! Fire! Tuungane pamoja, kijana arudi na tupate haki hapa Isiolo. Tunasema tuko pamoja. Kijana wetu arudi.
Warudi.
Kabisa. Tafadhali naomba youth tuungane pamoja.
Angalia, tungependa kujua
Kijana anaitwa Moses Gitonga.
Gitonga.
Tunaomba arudi. Ndio kibanda hapa anauza maredio, alikuwa na captain bike ambayo ni mpya.
Anafanya kazi ya kuuza maredio.
Na imeenda yote na kijana haonekani. Tafadhali tunasema kijana wetu turudishiwe na serikali waajibike kwa hii mambo, kwa sababu kila wakati tunaongea hapa lakini serikali hawapo.
Alibeba customer wawili.
Saa hii hakuna mtu yote wa serikali hapa, wale wote naona hapa ni aspirant peke yake. Tafadhali naomba turudishiwe kijana wetu na tukuwe na amani Isiolo.
Kuna kitu.
Kama President Ruto, uangalie mahali Kenya imefika, umetuendelea Leo hakuna kazi inafanyika Isiolo, ama kazi ya makanika, ama kazi ya watu ya biashara, wote wamelalisha kazi zao, mafuta umepandisha juu, ndio Mfaransa umeleta Kenya.
Sisi hapana wajinga. Uganda mafuta yao inafika Kenya. Uganda mafuta yao iko chini yetu na 50 bob. Na 50 bob. Tanzania iko chini ya 50. Sawa? Na wote wanatumia nani? Barabara yetu ya Kenya.
Sisi Kenya tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Eh? President, naomba tafadhali uangalie maisha ya Kenya.
Lakini leo tunazungumzia jamaa wetu huyu anaitwa Francis Gitonga. Kulikuwa, mimi nitaelezea leo, kulikuwa Thursday jioni. Francis Gitonga alikuwa ile stage. Alibeba customer wawili, hao customer aliwabeba na akaenda na hajarudi. Na mpaka saa hii tunataka Gitonga arudi, na tumeandamana, tunaenda, hakuna mahali tunaenda kwa serikali tusikizwe.
Na ni mbaya, tumejaa ngori. Tumejaa hii. DCI anatuambia kwa malaya.
Tunaenda tunaambiwa ako kwa malaya.
Malaya.
Sasa tunataka tuonyeshe huyo malaya nani, tuletewe huyo malaya na Francis Gitonga leo, na kama si hivyo hii lami tutaichoma kutoka leo hii wiki yote, hatutaki gari ipite hapa.
Kama DCI wanafanya na malaya tujue. Mpaka ile siku tutapata ripoti Pasro.
Na hata bei ya mafuta tunataka ishuke chini.
Mateka kwa Ruto.
Kumwambia kwamba tumenyanyasika Isiolo. Huyu ni mtu wa nne ambaye amepotea Isiolo hii, na tuelewi ni nini nakula watu. Mtu anashikwa tu anawekwa polisi, after hapo anapatikana akiwa makosa. Hata mimi nilikuwa mmoja wao kuwekwa gunia na mwanaume aliyenitesa miaka 6 hadi nikakuja huku na Kinondo operation nikaponyeshwa na Uislamu. Ibrahim, nakuomba na nakusii tafadhali utusaidie kujua hawa mapolisi wamekuja Isiolo ni kina nani, kwa sababu mtu kupotea, mtu si karatasi ati atatoka tu hivyo na aende. Pia tungependa kuombea serikali yetu amani. Tungesalimia Ruto, Samoei Arap Ruto, tumsalimie, tumwambie baba wa taifa, mimi ni mama, niko na miaka 2 sijaiona watoto wangu na nilinyimwa haki through ofisi ya watoto. Kwa hivyo nilikuwa nimeomba ruhusa kwa Mwenyezi Mungu akanipatia siku ya leo. Kutoka 2024 mwezi wa 4 tarehe 16 mimi sijaiona watoto. Nimetembea maofisi imeshindikana. Ninakuomba Abdi Ibrahim Guliye, Mungu alikuweka pale ili tusaidie. Na tunataka tuelewe hawa mapolisi ambao wamekuja kuua watu ama wamekuja aje. Mtu hawezi patikana msituni kwa Sababu hawezi jipeleka. Ningependa kuambia Samoei Arap Ruto hivi, Isiolo imekuwa na uuaji mwingi sana, na tunakuomba utusaidie kama baba wa taifa. Ningependa kusalimia wabunge wa Samburu County. Bado sijapata watoto, bado niko mbioni.